Muko tayari watu wetu? Kwa hivyo mimi sina maneno, nimekuja kuleta our cousin huyu Kalonzo Musyoka. Siku Mwai wa Kibaki alikuwa na matatizo 2007, huyu Kalonzo Musyoka alikuja akashikilia Mwai Kibaki. Kazi ilifanywa hapa Meru ambaye tunakumbuka tunajivunia, ilifanywa na Kibaki. Kweli ama uongo? Mwenye kusaidia Kibaki ni nani? Mwenye kusaidia Kibaki ni nani? Si alifanya vizuri? Siku mimi nafukuzwa kazini na Kasongo, amelipa wabunge wanifukuze. Huyu Kalonzo na wajumbe wa Wiper. Kasongo amenitoa nguo, ametoa watu ya mlima nguo, tumebaki uchi. Kalonzo na watu ya Wiper wamekuja na blanketi, wametufunika uchi. Walifanya vizuri? Walifanya vizuri? Unajua ni mzuri tukuwe na shukurani. Kati kwa watu. Huyu Kalonzo ni wetu, si wetu? Ni witu kati witu. Si ni kuzo wetu? Si ni mtu wetu? Sisi tusema makazi waungane. Unajua kukitokea shida, familia inaketi. Huyu Kasongo anataka kutumaliza. Sasa lazima tuketi kama familia. Kati guo. Tuketi kama familia. Hii sasa ni mambo ya family. Makazi wakae, wapange mambo yao. Tusimalizwe na Kasongo. Si ndio? Niguo andũ atigania. Hau niho muri. Nitembee na Kalonzo. Tutembee pamoja. Mnamuamini? Huyu si kama Ruto, mtu ya kutuhangaisha. This is our cousin. Na tumekuwa na yeye, wamekuwa na Mwai Kibaki, wametembea mzuri. Mimi nimekuja, ametembea mzuri na mimi. Niendelee kutembea na Kalonzo ama niwache? Eh? Na hii dume naitwa Captain ili Linturi. Ni mwanaume si mwanaume? Huyu alifukuzwa na Ruto akisema ati ni mkabila kwa sababu ya kutetea Wameru. Ruto akamwekelea, Ruto na watoto yake wakalete fertilizer gushi. Alafu anasema ni Linturi. Nikamwambia wewe Ruto, wewe pana ingilia mtoto wetu wa Meru. Mimi tukakosana. Wewe ni mwizi unaiba, alafu unasema ati mwizi ni Linturi. Kati ya Linturi na Kasongo nani mwizi? Si hata nyinyi mnajua? Kuna kitu mnatakiwa muambie watu gani? Sasa mimi nauliza watu ya Tigania, tutembee pamoja? Tuwe hamwe. Andu a Tigania tuwe hamwe. Nĩ aigana marauga tuwe hamwe, tuwe hamwe, tuwe hamwe, tuwe hamwe, tuwe hamwe. Harambee! Tufukuze Kasongo, tusimfukuze? Tufinye, tusifinye? Wacha niulize our cousin Kalonzo Musyoka wasalimie. Mwambie hi cousin. Mfanyie mkono hi cousin. Karibu kuzo usalimie watu ya Tigania.
Thank you. Asante. Watu wa Mikinduri mugani makuru maekuru na twana mugeni kairi. Ni ugo metawa Karonjo mbie. Niko nyumbani, siko nyumbani. Hata my second stepmother, yule bibi ya mzee Musyoka Mairu, si mnajua Sekuru? Kuna mtu hapa ajui Sekuru? Ni kuteremka tu Mbeu. Kwanza Mbeu ni wapi Mbeu? Oh, tumepita Mbeu. Unapita Katithine. Hapo ndio mama yuko, na kwa hivyo nikipata nafasi nitaenda niwasalimie. Si tuko nyumbani? Ni kama huyu Gachagua, huyu ni mtoto wa Mwari. Si mtoto wa Mwari? Kwa hivyo tukiwa hapa tuko nyumbani. Na kwa hivyo mimi Mikinduri naomba tu tusikilizane kinyumbani. Hatuna ubaya. Kwanza mimi nasema Kindiki nitakaye tu. Nitakaye tu. Mimi sitashinda ni Kindiki, lakini Ruto. Hai. Hai hai hai. Hai hai. Hey. Hey. Anasema watoto wapigwe risasi miguu. Kwa kufanya tu maandamano ya amani. Atuari ingwe risasi miguu. Na sisi tumeamua basi. Ujue mmoja wetu hapa, either Riggy G ama mimi ama Muturi na wale wengine ya JB, atakuwa kwa debe ashindane na Ruto. Hutaona Kindiki, mimi siwezi kushindana na Kindiki. Si ndio? Lakini Ruto Ai, ai, ai. Ati watoto wapigwe risasi miguu. Ndio watoto wamesema, watu wa Kenya wote, wazazi wa Gen Z wakasema basi Ruto, tukutane kwa ndebe na sisi tutakupiga risasi moja kwa ballot box moja tu, aende nyumbani, ama sivyo? Wangapi wa tayari kumpiga risasi moja ya? Na ndio basi nasema, ndio tunasema basi tuchukueni kura, tuchukueni kura. Wataanza tena IEBC tarehe 29 mwezi huu, wanaanza ile wanaita mass registration. Tuchukue kura kama hatujachukua tena, tuchukue tukijua nia ni kukomboa elimu. Kibaki na mimi tulisema free primary education, si ndio? Mpaka watoto wakasoma. Mzee mmoja hapa, mzee alikuwa anaitwa Maruge, 84 years, akasema haya naenda primary 1. Hiyo yote Ruto ameharibu. Ameharibu matibabu. Anasema sha, shi, sho, shu, shu. Inafanya kazi hiyo kitu kweli? Madawa ameharibu, elimu ameharibu, uchumi ameharibu. Nia ya Kibaki na mimi kusema tuweke Isiolo International Airport ilikuwa ni miraa ya Wameru ipelekwe hapa immediately na irushwe mara moja mpaka Somalia, Hargeisa, Kismayu, inaenda directly kwa sababu hawa waria wanapenda miraa sana, na hiyo ndio soko yetu. Nimestaajabu kusikia ndugu Riggy G akisema kumbe hata familia ya Ruto wanauza miraa. Maajabu haya. Kwa hivyo lazima sasa tuongee kinyumbani, na ndio nimekuja hapa leo tukiambanana ndugu yangu huyu. Hata ilikuwa wakati mmoja huyu mtu wetu Mpuri, Mpuru wa Mpuri. Mwiye tulikuwa naye huko Kisu, alikuwa anasema Mpuru alikuwa huko Sekuru na mimi tukazunguka, alikuwa anaimba Ngai Baba Kalonzo Rais, Ngai Baba Kalonzo Rais. Mkimuona mkumbushe hiyo story. Na alikuwa rafiki ya Raila sana. Lakini sisi hatuna ubaya, ndio tumekuja nyumbani. Lakini huyu Nzaka huyu Mukuru Nzaka, huyu Linturi haogopi. Yaani hao ni wale watu wanaangalia Ruto macho kwa macho, si ndio? Kwa sababu Ruto hawezi kuacha, lazima tuwe na watu ambao hawaogopi kama Linturi. Ruto analeta hiyo mbolea ya wizi, mbolea gushi, akaharibu uchumi, alafu anasema ni Linturi. Kwa hivyo Linturi ametoa taarifa kuonyesha vile Ruto mwenyewe ndiye alihusika na mambo ya mbolea gushi. Kwa hivyo leo tumekuja tuangaliane vizuri, tujue tuko nyumbani na sisi tuko pamoja. Nikisema harambee, one time, harambee. Hebu weka kidole usema hii Ruto ni one term, one term. Declaration ya Mikinduri, Mikinduri ni one term, ama sivyo? Harambee. Alafu nikisema Wiper, si mnaona huko kuna DCP, wacha tu apite polepole, usimsukume sana, usimsukume sana na mtu wetu bwana. Mukuru pita tuka pole pete pole pole tu. Tumefunga kidogo, hatutakaa sana. Msimsukume, atoke tu kwa heshima. Sasa nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Sababu lazima tukomboe Kenya kutoka uongozi mbovu. Tumetoa taarifa pale Mikinduri. Sorry, Katio Kakoromoni, what is the other name ya Meru Town? Mutindwa. Tumetoka Mutindwa, tumetoa taarifa kuongea na Kenya nzima, na sisi tumesema kwamba vile watu wa Meru jana walionyesha umaarufu, ati wanafunga, wanakata barabara na so wanakata ile somi, wanakata ati tusiingie Meru. Wa Meru, watu wa Mutindwa, watu wa Gakoromoni wamejulikana Kenya nzima kwamba wao hawaogopi. Kwanza wewe usicheze na mtu anaitwa Mutigania. Anaweza kukata na panga mara moja. Kwa hivyo ndio sisi hatuogopi, na kwa hivyo tukisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper.
Wiper! Wiper! Harambee! Asante ndugu Riggy G.
Asante. Thank you. Haya, tuko na ndugu yetu the Honorable JB Muturi aseme jambo.
Mikinduri oye! Mikinduri. Hapa Kasongo amefika? Si amekuwa akimangamanga Kenya nzima ati hiyo kitu anasema naita nyota. Akasema anapatia vijana. Na alituambia anataka kutoa ule yako chini ampeleke juu. Ni wangapi wako juu sasa? Ni Kasongo mwenyewe peke yake. Na hata ameanza kufanya hata biashara ya matatu. Sijui kama mmeona pale Nairobi vijana wake sasa ndio wanate matatu. Sasa hiyo ndio safari ya kwenda pale, anasema naita Singapore. Si mmesikia akisema hiyo maneno? Huyu mtu tumpeleke nyumbani ama namna gani? Jana mvua ile imenyesha Kenya nzima. Pale Nairobi watu 18 imethibitishwa leo wamekufa. Na ndio hiyo William Ruto anasema anataka kupeleka Kenya Singapore. Kwani Singapore itaenda kupelekwa watu wamekufa wote? Amesema amechukua Nairobi ndio aweze kutengeneza ikue kama Singapore. Sisi tunatuma rambirambi zetu kwa wale ambao wamepatwa na msiba huo, lakini tumwambie William Ruto na yule governor Sakaja, kwa sababu ni mwingine akili zake ni wizi. Wanasema you be judged by the company that you keep. So ukiona William Ruto wanaenda wanashikana na Sakaja, ujue hawa ni waporaji wawili. Tondu, as our brother Riggy G tells us, mushera na mukodo, mushera na moishi, mushera na moragani. Kumbe hapa hata hapa hii maneno yanajulikana. Sasa watu 18 jameni wamesombwa na maji. Na William Ruto mpaka saa hizi, Johnson Sakaja mpaka dakika hii hakuna mtu ametoa taarifa yoyote kuhusu hiyo mambo. Huyu mtu tupeleke nyumbani, tupeleke. Huyu mtu ni one term, si one term. Hii kitu anasema inaitwa nyota. Na tumesikia ile kijana yetu hapa kutoka pale Tharaka. Kijana yetu huyu anatoka hapa Tharaka, mwaka wa 2016 alienda mahakamani. Akasema anataka mahakama iamue kwamba Mutharaka sio Mumeru. Na koti ikakubaliana na yeye. Na kwa mara ya kwanza sensa zile ilifanywa mwaka wa 2019 kweli ikathibitisha Mutharaka ni tofauti. Na ni sawa, hakuna shida. Kwani iko shida? Sasa alituambia kwamba wale vijana ambao watapatiwa pesa hii ya nyota watakuwa 820,000. Lakini tuko na taarifa kutoka kwa hao watu wanaitwa National Intelligence Service. Ile mpango ya Ruto amepanga. Ruto anataka kuanzisha kupitia hiyo idara hawa National Intelligence Service, NIS, wako na mpango wa kuanzisha chama kama ile Ruto alikuwa anafanya akiwa kijana mdogo, YK92, na itapitishiwa hii mambo ya nyota. Hata mimi nataka kuwatahadharisha World Bank wajue kwamba hiyo program inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Ruto ako na njama ya kuitambaratisha kwa kupitia hiyo njia ya national, hiyo inaitwa COOL. Ati kitu inafanana YK92. Ati anasema vijana watakuja wanakotwa waweke huko wapewe pesa. Hata ile pesa inatoka kule wale wakora kutoka Sudan, sasa itapitishiwa hapo. Ati vijana wapewe ndio waweze kupigia yeye kura Mwaka wa 2027, huu mwaka unakuja. Hapa Mikinduri kwani utakuwa situkue macho. Akileta hela, tunajua ni nini? Akileta tuoshe tukina ria kathi guo. Lakini tukina menya mundu ni one term. Todo William Ruto kumpatia another 2 or 3 years, hii nchi itakuwa imeisha. Kwa sababu mtu ambaye kila kitu akiona ni kuuza, na akiuza anaweka kwa mfuko yake. Na msichana yake na watoto wake, ila kitu anakipata anauza. Sasa imefika pahali hata ameanza kuuza passport ya Kenya na anauzia wale watu wako nje. Huyo mtu tupeleke nyumbani, tupeleke nyumbani. Aende asiende? Si huyu mtu ni mkora mbaya zaidi. Kenya haijapata kiongozi wa namna hii tangu tunyakue uhuru wetu. Amepita kiwango chochote. Na mnajua ule utafiti ulifanywa mwaka jana uliweka William Ruto wakati ule ulimweka akiwa namba 2 duniani mzima kwa wale marais ambao ni wezi zaidi duniani. Moscow, hii kitu tunaita corruption, wacheni kutina tukitumia hii kizungu mingi ati corruption ni wizi, si ni wizi? Corruption si ni wizi? So marais wa dunia mzima, ule mwizi shuku kabisa alikuwa ule alikuwa kule Syria, lakini aling'olewa na wananchi. Sasa ule mtu amebaki akiwa mwizi mkubwa duniani kote. Dakika hii tunasema ni William Kipchirchir Arap Ruto, the greatest thief on earth as a president. Jameni, aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Harambee! Thank you muno andu etu a Mikinduri kwa gutugundita mbaru. Asante sana.
Asante. Sasa watu ya Tigania East tumekubaliana, chama cha DCP itaweka candidate katika wodi yote 45 ya Meru. MCA wote wachaguliwe na DCP. Viti yote ya bunge 9 ikiwemo Tigania East tutakuwa na candidate wa DCP, si ndio? Kiti ya women rep ya kufukuza yule mama Kairemia, si ndio? Tutaweka mtu ya DCP. Kiti ya seneta kufukuza yule Kathuri Murungi, yule Kashero wa Ruto, yule msaliti wa jamii yetu. Na kiti ya gavana tumekubaliana lazima tuweke candidate wa DCP, mwanaume kamili ambaye anasimama na haki na heshima ya Wameru, na candidate wa gavana katika Meru na chama cha DCP si mwingine ni kinara wa Meru, Senator Captain Mithika Linturi.
Mikinduri oye! Mikinduri oye! Harambee! Harambee! Ei Mikinduri ira twari na thina muno last time utonya nio yatwitikiria, nio yatwitikiria. Kandi bwire ibwega sana antu betu ba Mikinduri kwa kutukubalia kuja kuongea nanyi hapa Mikinduri. Munajua last time tulikuwa hapa 20th June, tulipigana vita vita masaa mawili, alafu tukaweza kufika. Mimi naambia vijana wenu asanti sana kwa kuona tufanye kazi pamoja, kwa kuona ni muhimu sisi wenyewe tushirikiane kama ndugu na dada, na ndio mnaona hakuna vurugu, hakuna vita, hakuna umwagaji wa damu. Let us commit as a Meru people that never again should we fight on account of political competition, tuumizane sababu hakuna maana. Na niombe wale wengine kule mbele tunaenda, muombe ama muige mfano wa watu wa Mikinduri, hatujakuwa na shinda yeyote. Kwa hivyo kama wewe uko mbele huko, Unapanga vurugu, tafadhali be clever, copy, learn from the people of Mikinduri, because this is a very, very good show of unity amongst ourselves. Au namna gani antu betu? Teka batu watanire, tuwatanire kato teka watanire, tukaranie katutagiranie. Na niwaambie sisi tunataka watu wote tukae pamoja. Na ile shinda tuko naye sio mingi. Miotie mutongerio Meru akurwa nongi nontu tibio tucindania biria bingi. Thineto na sababu ira tukundifa na babange babaingi na especially atongeri batu nabo kana difference yetu ni ideological. Na ideological nontu bamwe barona Kasongo nwe right na tuko Kasongo ameharibu uchumi, Kasongo amendanganya watu wetu kwa muda mrefu, na kwa hivyo kwenda mbele tunapanga siasa yetu ya kuwa one term versus two term. Mikinduri mnasemaje? Mnasemaje? Si hata yule kiongozi wengine wakuja tufanye nao hapa, tutengeneze serikali kwenda mbele ya wangwana, ya watu wa kusema ukweli. Tufanye kazi ama tusifanye kazi pamoja? Tebu antu wetu wa Mikinduri. Kiongozi, nilikuwa hapa. Hawa watu wa Mikinduri hawa niliona kwa runinga mkasema Linturi kuya simama kiti ya ungavana. Mlisema ama mkusema? Mlisema ama mkusema? Na nikafanya mkutano hapa, wakaniambia kuja usimame. Umesikia kiongozi wetu wa chama akisema hata mimi tumekubaliana sasa, badala ya Meru iende ikitawaliwa ovyo ovyo, bila mtu wa kumsimamo, bila mtu anakaa imara na kulinda haki na interest wa Meru, mimi nikuje na nimekubali ombi lenu, nikasema sasa kwa kufadhiliwa pia na chama cha DCP nitasimama kama gavana wenu hapa Meru. Mtaniunga mkono? Harambee! Torua anto banjara cia polio na anto tuko bateko menyekana i white kana i red. Tuachane na hiyo sahi. Sahi ni wakati wa kujulikana kama wewe ni white ama uko red. Ana namna gani? And there's no way we can have leaders at the middle hapa katikati. Tukwelea no? Tukwelea no? Na tutete keria ure yo tuko na Kasongo muthenyoke yo atoa area. Kana ibobo kwenda. Si tuendelee kusema ukweli? Tuache siasa ya udanganyifu. Twera meoma, tureke kwenda ruorongo. Kasongo haende ama siende? Ame ama siame? Kasongo mkora sio mkora. Mwizi sio mwizi. Huyo mtu sio wa kuaminika. Mnajua tulitembea na yeye hapa mara mengi, akatupatia maneno matamu, lakini hatukujua ya kwamba Kasongo alikuwa kana Kasongo arembiti esiekerete mota yo ng'ondu. Sawa? Huyo ni fisi, yeye ni fisi ama sio fisi? Na wewe Soprano, wewe ndugu yetu, unajua sisi hatuna problem mingi na wewe. Anaitwa Sofia, anaitwa Sofia, amebadilishwa jina. Sasa wewe Sofia, wewe Sofia wa hapa, Sofia, wacha tukuambie, wewe fanya kazi ya Sofia ile anapaswa kufanya usiku, aandalie chakula kwa mtu wako. Lakini sisi wa Meru tumekataa na hatutakubali kushurutishwa na kukubali mambo ya uongo. Harambee! Harambee! Wacha nimalizie na kusema huyu kiongozi yako hapa. Huyu anaitwa Kalonzo Musyoka ambaye ni cousin. Kalonzo mwaka wa 2010, 2007, 2008, 2009, 2010, mimi nilikuwa na yeye katika mbunge. Na wakati Kibaki alikuwa rais, yeye ndiye alikuwa naibu yake. Na kama tunasema Kibaki alifanya kazi, tukapata maendeleo, alikuwa anasaidiwa na Kalonzo Musyoka. Iko na watu wako na ujuzi, wamefanya kazi, na hata the best president that this country has ever had ambaye anaitwa Mwai Kibaki.
So Kalonzo, wewe kuja tutembee pamoja. We happy to be here today, na najua mbele iko sawa. Harambee! Ukuibwa? Antu bare miraa na batikare. Antu bare miraa batikare. Tukule miraa tusikule. Tulikule miraa tukule. Ate Kasongo alikuwa anasema ate miraa ni ndawa. Miraa ni ndawa kweli? Miraa ni ndawa kweli? Ate Kasongo anasema ate miraa inamaliza nguvu ya mwanaume. Yeye alijaribu mwanaume gani akaona hana nguvu ili aseme miraa inamaliza nguvu ya mwanaume? Nebo kariou? Mwambie sasa, wacha wewe Kasongo. Kwa hivyo mimi mnajua timu ile ninafanya kazi naye hapa. Mnajua tuko na Mheshimiwa Mugambi Manyara, tuko na Mustafa, tuko na Felicity na wengine wote wale wamesema tuungane tuweze kupeleka Meru yetu mbele. Harambee! Harambee! Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko na viongozi wengi wataenda kuongea mbele, lakini wacha nijulishe nyinyi hawa. Tumeandamana na seneta wa Kitui, Seneta Wambua, pigia makofi. Tumeandamana na seneta wa Kirinyaga ambaye anataka kuwa governor, anaitwa Kamau Murango, pigia makofi. Tumeandamana na Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha, pigia makofi. Tumeandamana na Honorable Irene Kasalu kutoka Kitui, pigia makofi, yako papo nyuma. Tumeandamana na Mheshimiwa Ngogoyo kutoka Kajiado, pigia makofi. Tumeandamana na Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi South, pigia makofi. Tumeandamana na Mheshimiwa Kanini Kega kutoka Iyala, pigia makofi. Tumeandamana na wakili Edward Mureu kutoka Gatanga, makofi. Tumeandamana Mheshimiwa Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu, makofi. Tumeandamana na Mase Gakuya kutoka Kasarani, pigia makofi. Tumeandamana na Honorable Mwago kutoka Starehe, pigia makofi. Tumeandamana na Spika wa Makueni Mheshimiwa Mbilu, pigia makofi. Tumeandamana na Spika wa Nyeri County Assembly Mheshimiwa Gichoe, pigia makofi. Tumeandamana na MCA kutoka Mwiki Honorable Kago, makofi. MCA kutoka Baragwi Kirinyaga Mathenge. Tumeandamana na Dr. Budo, pigia makofi. Tumeandamana na Honorable Katonyi, makofi. Mheshimiwa Emma, pigia makofi. Mheshimiwa Mase, pigia makofi. Mheshimiwa Ngoima, pigia makofi. Mheshimiwa Muteru, pigia makofi. Honorable Chei, pigia makofi. Honorable Jacinta, pigia makofi. Tuko na wakili Ndegwa Njiru ambaye ni wakili wetu na ako hapo kwa Wiper, pigia makofi. Tuko na Honorable Kitute kutoka Kitui East, pigia makofi. Niko na kijana Gitungati kutoka Nyandarua, Honorable Methu, aseme kwa niaba ya hawa wabunge.
Mikinduri oye! Mikinduri oye! Mikinduri harambee! Hebu weka mabango chini ndio wale watu ndio waone kama ndevu nimenyoa. Mikinduri harambee! Harambee! Mikinduri mnasemaje? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Wafuatane na Soprano waende wasiende? Mimi nataka niwashukuru sana. Kwanza leo nimefurahi. Siku ile nyingine tulikuja hapa Mikinduri, iko watu wengine walikuwa wamesema hata hatutafika hapa. Hata leo tena tulikuwa tumeambiwa hatutafika hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nyinyi mnakaribisha viongozi wetu, na kiongozi wetu wa mlima hii ni nani? Nani? Gani? Nionyesheni kiongozi wetu wa mlima. Na hapa chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Chama gani? Ile ya kusikiza ground.
Kwa hivyo nikisema harambee, sema DCP harambee. Wacha nione watu wa DCP wa DCP. Kwa hivyo hapa Mikinduri, governor mtachagua chama gani? Governor wa chama gani? Senator chama gani? Woman rep chama gani? Senator wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Mwisho, mwisho, mwisho. Unajua mimi niko huko bunge na mtu anaitwa Kathuri Murungi. Sasa mimi nataka, kwa sababu iko kamera, najua Kathuri anaangalia ile kamera. Nataka uweke kidole moja juu, nikisema harambee useme one time kubwa, niende nikaonyesha Kathuri. Sawa sawa? Harambee! Hapana, sema na nguvu ndio Kathuri katetemeke. Harambee! Aende asiende? Kasongo aende asiende? Na Kathuri je? Na Kathuri je? Na Kathuri je? Kathuri je? Wafuatane wote wasaliti. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, hii kiti ya seneta ya Kathuri tunataka tujaze, si ndio? Ngoja kidogo, tujaze kiti ya Kathuri. Wale wanataka kiti ya seneta kujeni hapo. Useme jina na kiti unataka. Saidia microphone hapo, unasema jina na kiti unataka.
Akitafutiwa microphone, ndugu, tumekubaliana na ndugu Linturi tusaidiane vile leo amani tumeona Mikinduri. Hiyo amani ienee mashinani. Kuna settlement scheme hapa Wameru na Wakamba wengine, kuna wakili aliwarusha wanagongana hapa. Kuna Wakamba kwanza, babe ya Kamba, kama wako inua mikono naona hivi. Mnakaa kwa amani kwa mashinani, ndio hiyo mtasaidiana na gavana mtarajiwa. Tuhakikishe watu wanakaa kwa amani, wasikatane na mapanga. Kuna wakili mmoja alikuja akajaribu kuharibia maneno. Kwa hivyo hiyo yote itakuwa ni kitu ya maana. Thank you.
Haya, wakili Mugambi Manyara.
Of course, pia wengine watasimama na DCP, wengine wako pia wa.
Haya, antu betu ba Mikinduri, harambee! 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 Asanteni sana. Uni mbitwa Mugambi Manyara, wakiri uria bukathura i seneta wenu 2027. Bukanthura antu betu. Mbonieni na njara, na njara, na njara, na njara.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Next. Timo Kithinji anataka seneta.
Harambee! Harambee! Vijana, this time tuko pamoja, sawa? Na tuko kwa debe kama seneta wenu Meru County. Tumekubaliana. Msiende pande moja, tukipea Linturi level ile, level hii tupee nani? Tupee Timo. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, thank you. Next.
Vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Mikinduri mueni. Mbitwa Muriithi Ntokobito wakili, wimbe wakili wa kimataifa wa haki za binadamu. Mimi nasema hivi, Kathuri aende asiende? Kathuri aende asiende? Hatutaki seneta mfisadi, hatutaki seneta mtapeli, hatutaki seneta mwizi. Nikimalizia na kwa heshima sana Bwana Riggy G, tunasema Trump ameenda pale Venezuela, amechukua President Maduro kwa sababu ya dawa za kulevya. Kasongo ako na waziri wawili wa unga wa dawa za kulevya. Akujiwe asikujiwe? President Trump ameenda pale Iran, nikimalizia, amechukua Ayatollah Khamenei kwa sababu ya wagaidi. Trump akuje Kenya achukue Kasongo asimchukue? Asante sana Senator 2027 kijana Muriithi Ntokobito.
Asante. Thank you.
Thank you.
Kiti ya Mama County. Tunataka huyu Kairemi aende, si ndio? Kairemi aende asiende?
Harambee! Harambee! Aya, tumesikia, kila mtu ako na wake. Naitwa Caroline Gitonga. Ni mimi nataka kuwa binti wa Meru kama Women Rep 2027. Na vijana, siasa za pesa tuache, tuchague kijana ambaye ataweza tembea kila mahali, kijana ambaye ataweza wasikiza, kijana ambaye ni mimi niko tayari kukomboa Meru. Sawa, Nimesikia.
Asante. Thank you, madam.
Sawa, kaba karo.
Thank you. Haya, tuko na Felicity Mbiriri.
Harambee! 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 Harambee huko nyuma. Asante sana mwathani no mwega amagita yonthe ibwega sana ntubeto. Your Excellency Riggy G, the People's Deputy President, karibu nyumbani. Mimi ni mtoto wa Tigania ama namna gani? Si mimi ni mtoto wenu? Leo nimekuja kutafuta maombi. Leo nimekuja kutafuta maombi nyumbani. Mtatuombea. Na nimekuja kutafuta baraka nyumbani. Mtatupatia baraka. Wewe sasa tusikuongee. Mtatupatia maombi. Mtatupatia baraka. Mnaona vile tunafungiwa barabara. Mtahakikisha mmetufungulia na mtakaa kwa amani na mtashikilia DCP. Mtashikilia DCP ndio tulete serikali mpya. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Ameharibu masomo ama hajaharibu? Ameharibu hospitali ama hajaharibu? Ameharibu uchumi ama hajaharibu? Harambee! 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 Na miraa si drug, miraa ni cash crop yetu na tunaipenda. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Tumesikizana watu ya Tigania. Serikali ambaye tunaunda, kazi yetu ni kutafuta soko ya miraa, ndio watu wetu watajirike, wajisimamie na wakuwe na heshima. Si tumekubaliana? Tuko na mtu ya MCA. Haya, wewe enda hapo MCA.
Wiper! Tunasema Wiper, tunasema Okoa Kenya.